Mr. Mpoki.
Nani anaongea? Nani huyu anaongea?
Mchina hapa naongea.
Mchina.
Mchina hapa naongea.
Umenikumbusha mwalimu neno la Mungu miaka ya nyuma. Kama utamkumbuka moja ya mabalozi ama wanafunzi wa Minister Louis Farrakhan anayefahamika kwamba kama Leo Mohamed aliwahi kuzungumza akasema kwamba Mchina huwa anawashangaa sana wa Afrika.
Mhm. Mhm. Mm.
Mchina huwa anawashangaa sana wa Afrika.
Mhm.
Mwafrika anajiita Mr. White.
Mm.
Yani wewe ni Mwafrika anajiita Mr. White.
Au Mr.
Kwa Mchina, kwa Mwafrika akienda China pale, akifika uwanja wa ndege, anaulizwa jina lako ni nani, anasema mimi naitwa Mr.
Brown. Eh.
White.
Eh.
Wewe Mkembe ulivyoniambia nani anasema hivyo?
Yesu alisema.
Kitabu gani hicho?
Nimekisahau.
Itakuwa ni Mathayo labda, si ndio?
Mathayo ndio.
Mwakilembe, fahamu tu ya kwamba lengo la Trump duniani sio kuleta amani.
Aha.
Ni Marekani imeporomoka katika kila kitu.
Ndio.
Imeporomoka sababu kumbuka, moja ya lengo kubwa tangu mwanzo la Marekani la Trump ni make America great again.
Mhm. Mm.
Maana ni kwamba hiyo Marekani imeporomoka, haina nguvu tena.
Ndio.
Imekuwa ni dhaifu, very weak. Kwa Marekani imekuwa sijui, lakini kumbuka ya kwamba lengo la Trump tangu mwanzo ni make America great again.
Eh.
Yaani Marekani iwe kubwa tena, Marekani iheshimike tena, Marekani irudi katika mstari wake ilivyokuwa mwanzo. Kwa lengo la Trump wala sio kuleta amani duniani.
Mm. Mhm.
Wala sio, yani lengo sio hilo. Na kumbuka Mwakilembe, Trump unayemzungumzia sio kwamba labda yeye ndo mawazo yake hayo, hapana.
Eh.
Nyuma ya Trump wako mabilionea, nyuma ya Trump ziko mega and major investors wako wa kutosha.
Mhm.
Nyuma ya Trump wako watu ambao ndio wanaoendesha Marekani ya leo. Sawa mwalimu? Kwa hiyo unapoona Trump anavyohangaika hivi duniani sio kwamba analeta amani.
Sawa.
Haya, mashariki kuna amani, kuna amani mashariki ya kati tunavyozungumza.
Eh. Hamna.
Lazima atampigia simu Netanyahu. Kuna amani sawa?
Eh. Hamna.
Hakuna, sawa? Anakuja Mwakilembe, Ukraine kuna amani Ukraine.
Hapana.
Na kule Ukraine wazungu wameshatenga bilioni 52 kwa ajili ya kumsaidia Zelensky aendelee na vita. Kwa vita vinaendelea, sawa?
Mhm.
Kwa lengo la Trump sio hilo. Lengo sasa niulize mimi Mwakilembe, niulize mimi Mpoki kwamba lengo ni nini? Maana maitikia tu lengo ni nini?
Lengo ni nini bwana Mwandagasia?
Ulitaka kusoma Mwamposa.
Ehe.
Mwalimu bwana, unataka kusoma Mwamposa. Mimi sio Mwamposa bwana. Kwa hiyo mwalimu, ifahamike tu kwamba Marekani teknolojia hakuna.
Ah, yes. Ehe. Mhm.
Marekani madini hakuna.
Eh.
Marekani yani soko hakuna.
Mhm.
Yani Marekani imedrop katika kila kitu. Pesa yake inapanda inashuka, inapanda inashuka. Sawa?
Mhm.
Yani the dominance anaye dominate soko la dunia kwa 66% ni Mchina.
Okay.
Yani the best and the best and the most producer, a leading product producing country duniani Mwakilembe. Sawa? Ni China ndio inaongoza.
Ndio.
Sawa? Nchi ambayo inaingiza pesa nyingi zaidi, pesa nyingi zaidi, sawa, ni China. Sawa? Uchumi wa China unakuwa kwa 6%.
Eh.
Sawa? Mpaka yaani kwa asilimia mpaka 7%. Sawa?
Uh-huh.
Ukiangalia gross domestic product ni China. Ukiangalia nchi ambayo ina mabilioni wengi duniani ni China. Ukiangalia Marekani yenyewe Mwakilembe, 80% ya bidhaa iwe ni simu, iwe simu ya kompyuta, yaani 80% ya bidhaa zote nchini Marekani ni China. Sawa?
Mm.
Wawekezaji wengi wa Marekani wamekimbilia China. Sawa? Kwa soko liliko duniani liko China. Mwakilembe, nizungumze nini?
Hmm.
Nizungumze nini kuhusu China? Kwa sababu kumbuka Mwakilembe, pia kumbuka Marekani anampandia juu Mchina, sababu Mchina pia vile vile ndio aliyeisaidia Urusi,
Eh, eh.
taifa linaloongoza kwa ununuaji wa mafuta duniani ni China.
Ndio.
Sawa? The most consuming country. So kumbuka China nchi ambayo inaongoza kwa viwanda.
Eh, eh.
Viwanda vingi, na kuna wafanyabiashara karibia 20,000 mpaka 50,000 kutoka Marekani ndani ya China. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo teknolojia ya Marekani imeenda China, kule China wakaiboresha ikawa kubwa zaidi.
Mhm.
Miaka Miaka Mwakilembe 60 baadaye, Marekani huyu
Mm. Mhm.
asipokuwa makini hautamuona tena.
Mm. Mhm.
Sasa katika mazingira kama hayo,
Yeah.
Marekani anahitaji madini, anahitaji cheap labor, anahitaji teknolojia, anahitaji makoloni mengine, anahitaji udhibiti.
Mhm. Mm.
Akitumia njia za kidiplomasia haiwezekani.
Okay. Ah, kondo.
Kwa hiyo Marekani aweze kurudi katika heshima yake, ni blood and iron, kama alivyosema kansela wa Ujerumani Otto von Bismarck, ni blood and iron.
Ah,
Tegemea Mwakilembe mitafaruko, tegemea vurugu, tegemea changamoto mbalimbali, kwa sababu Marekani yeye anataka kulazimisha watu, anataka kuforce, yani ana force kingi ili arudi ghafla pale alipokuwa zamani, wakati muda umeshaenda.
mhm.
Adui mkubwa ni China.
Ndio.
Sasa mwalimu,
Mm.
Marekani ni mabepari, mabeberu,
Yeah.
mabeberu Marekani,
Mhm.
na Mchina ni makomunisti.
Eh.
Huku mabeberu, huku komunisti.
Huku makomunisti.
Na tunaposema communist tunazungumzia radical government.
Aha.
Tunaposema radical government tunazungumzia serikali ambayo imeshindikana, serikali ambayo haimwogopi mtu yoyote, serikali ambayo imekamilika katika kitu chochote, serikali ambayo imekamilika, yaani maanake yeye serikali yenyewe, serikali ambayo inaweza kujilisha yenyewe,
Aha. Aha. Eh.
radical government.
Eh.
Makelele sio huyu ni radical, sio huyu ni radical.
Eh.
Radical ni kitu ambacho kimeshindikana.
Mhm.
Huku wanademokrasia ambao ni Marekani, huku ni makomunisti.
Mm. Mhm. Mm.
Sawa Mwakilembe, ni vita kati ya mashariki yuko Marekani, mashariki yuko Mchina, magharibi yuko Marekani.
Mm. Mhm.
Vita vya kiuchumi duniani. John Pombe Joseph Magufuli alizungumza akasema kwamba hakuna vita vigumu duniani kama vita vya kiuchumi.
Mhm. Mm.
Ndio maana nyie mwalimu mmekimbia vita vya kiuchumi. Mmekimbia, hapa mtafanyaje hivi? Magufuli alisema hakuna vita vigumu kama vita vya kiuchumi.
Yeah.
Unapomwona Ibrahim Traore anapeleka vita vya kiuchumi, ndio maana akafukuza Mfaransa.
Mhm. Ndio.
Fukuza Mfaransa.
Mhm.
Kwenda zenu huko.
Mhm.
Yaani madini ni ya kwetu, ardhi ni ya kwetu, watu ni wa kwetu. Yaani fukuza kila kitu. Hakuna vita vigumu. Unavyoona sasa hivi wanamfanyia majaribio kile kila siku wanataka kumuua.
Eh.
Wanataka kumuua Traore kila siku. Tumuombee Traore Mwakilembe.
Ndio.
Kwa maombi yenu huko mimi mnamwombea Traore. Sawa?
Ndio.
Mko bize kuombea Israeli, Israeli. Israeli ni kwenu kule. Muombeeni Traore.
Mhm.
Oh, kiombea Israeli utabarikiwa. Mmeshabarikiwa sasa.
Eh.
Nakuuliza mmeiombea, mmebarikiwa eh?
Eh.
Sasa mwakilimu na Mungu, ile ni communist government na communist country.
Ehe. Mhm.
Nchi ambayo iko chini ya CCP, Chinese Communist Party.
Eh.
Chama ambacho kimeasisiwa tangu mwaka 1921. Mwakilembe, fahamu tu ya kwamba ile nchi ina jeuri kuliko kawaida. Hawamsikizaji mtu yoyote. Wakikusikiza wamekuheshimu tu basi.
Ndio.
Trump anaongeza ushuru tu. Anaongeza ushuru kutoka 10 akaenda mpaka 15, akaenda mpaka 25, akaenda mpaka 80, ambaye akaenda mpaka 100 na sasa hivi naye Mchina akapandisha ushuru kudadadeki. Tutakuta yaani wanakabiliana kooni.
Eh.
Tutakabiliana juu kwa juu mpaka kieleweke.
Mm.
Safari hakuna, yaani safari hakuna kumpigia mtu magoti.
Mhm.
Mwakilembe, China anataka madini,
Mhm.
Marekani anataka madini. Hata pale Irani pale pale Irani pale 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 Irani pale.
Eh.
Mchina, Marekani anataka gesi ya Irani, madini ya Irani, hata kila kitu.
Ndio. Mm.
Sasa hivi nimesikia ameiruhusu Saudi Arabia irutubishe madini ya uranium ili kuweza kutengeneza nuclear. Sio Saudi Arabia hiyo, huyo ni Marekani, huyo ni Marekani Mwakilembe.
Eh, ni Marekani. Ehe.
Sawa. Kwa mwalimu na kufahamu tu kwamba Mchina amesema hivi, hapa ni nginja nginja, jino kwa jino, jicho kwa jicho, pua kwa pua.
Eh.
Ukiongeza ushuru tunaongeza mara mbili.
Aha.
Kwa tayari mpaka sasa hivi the dominance ambaye ana monopolize soko la dunia ni Mchina.
Ndio.
Mwenye chakula haupangii bei.
Ndio.
Ukiwa na pesa yako kula pesa yako basi, kama pesa ni chakula.
Eh.
Mwenye wewe una pesa yako, mimi na chakula Mwakilembe, mimi nitakupangia wewe.
Ndio.
Kama uliingia pesa yako kula basi pesa yako.
Ehe.
Tumeelewa? Sasa Marekani analingia pesa yake, ale basi hiyo pesa.
Eh, eh.
Wanaoumia Mwakilembe na wafanyabiashara wa Marekani wanaumia vibaya mno. Mwakilembe, nikukumbushe jambo moja.
Ndio.
Kipindi Trump anaingia madarakani, billionaires duniani waliamini hapa tumetoboa, na ni kweli. Ndani ya mwezi mmoja, siku za mwanzo Trump alivyoingia madarakani pale Marekani, mabilionea wote walitajirika.
Mhm.
Elon Musk akagonga mpaka 300 huko kuelekea 400.
Nakumbuka.
Umeelewa? Mabilionea wote walitajirika wote, na wakamuunga mkono. Lakini hivi ninavyozungumza Mwakilembe, mabilionea wote wamefilisika wa Marekani, wote, kabaki mmoja tu.
Ni nani huyo mmoja?
Anaitwa nani? Si somebody nani? Si Arnold, lakini pia huyo naye ni biashara gani huko?
Eh.
Kabaki mmoja tu, mabilionea wote wamefilisika wa Marekani.
Ehe.
Sawa. Elon Musk anahangaika mno mpaka sasa hivi, hali ni mbaya, kafilisika vibaya mno. Sawa. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba mpaka sasa biashara wamepoteza imani na Marekani.
Mhm. Ndio.
Trump hawezi kupiga msumari. Ni maumivu Marekani, ni maumivu, wanaumia vibaya mno. China kaongeza ushuru mpaka 125 kuna dadeki.
Eh.
Anayeumia nani? Kwa hiyo bidhaa Marekani anachukua bidhaa China, wapeleka Marekani.
Ah,
Anayeumia nani?
ni Marekani na Marekani akiamua kutengeneza bidhaa zake mwenyewe ndo hizo, yani uchumi ndo utaporomoka zaidi. Yani
Lengo la Marekani ni kwamba sasa anataka wawekezaji wa Marekani ambao wako nchini China warudi nyumbani.
sasa wakirudi wataweza, kwa sababu China si kuna cheap labor.
Asilimia 30 ya watu wa China wanafanya kazi viwandani, lakini Marekani ni asilimia 3 mpaka 4 tu mpaka 5.
Eh, eh, uh-huh,
Maana ni kwamba Marekani uzalishaji ni mdogo.
eh, eh.
Yaani maana Marekani hakuna cheap labor, uzalishaji ni mgumu Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi wenye pesa zao wameenda kuwekeza China, huko ndiko ambako kuwekeza. Kwa lengo la Trump anataka kwamba wafanyabiashara wote wa Marekani warudi Marekani.
Mhm.
Sasa rudi katika nchi ambayo yaani nchi ambayo ni ngumu kwa uwekezaji, sasa zake ni ngumu, na urudije?
Hapo sasa.
Wamekimbilia India. Bado kipigo kinaendelea.
Mm,
Huyu Marekani ni Mchina, hawa ni CCP.
mm,
Ukija kwenye swala zima la biashara wewe umejipanga.
mhm.
Marekani ni mnyonyaji, Mchina ni mnyonyaji kuliko. Udadadeki anakupa simu za aina 7. Simu za aina 7.
Ehe,
Simu zingine beti mbovu, simu ni nzuri ya beti ni mbovu.
eh.
Simu nyingine beti ni nzima lakini simu ni mbovu.
Mhm.
Simu nyingine ni ya milioni 10, nyingine ya milioni 4, nyingine milioni 3 mpaka 700,000. Yaani kuna simu moja ina bei 5 tofauti.
Eh,
Anakuuzia redio inakufa, alafu nanunua nyingine, kumbe haijafa ni nzima. Sawa. Sababu unajua huko wenyewe huko Afrika huko hamjitambui, hamko ufundi nyinyi mmeukimbia. Nyinyi unajua nyinyi wa Afrika mwalimu mnaendekeza mambo ya kijinga sana. Mnashindwa kujua mwalimu
eh.
tumekwisha.
Basi ndo hivyo bwana.
Ni wazi pia kwamba vita vya Urusi na vita vya China na Marekani
Mm. Mhm.
inakula mpaka kwetu. Naona unafurahia hapo, unacheka tu, unacheka tu.
Ah, mi,
Fahamu pia kwamba wewe unacheka tu. Tunaona ni mazuri haya anayozungumza. Fahamu ya kwamba inakula mpaka kwetu.
mimi ngoja kwanza, mimi nimecheka pale uliposema Mchina yale kama Marekani ni mnyonyaji, sasa Mchina ndio baba lao kwa unyonyaji, na hilo uliosema anakuletea simu saba, maana kiukweli unaona kuna simu ya milioni 3, milioni 2, milioni mpaka 250,000 ni simu hiyo hiyo.
Hiyo ni shida. Ni simu ile moja anakwambia CS4, C ni Smart 5, C ni nini, C Note, C ni Pro Max, C ni Phantom. Simu ile ile moja, kampuni hiyo Tecno.
Eh,
Uko namba anakwambia ni Phoenix, kumbe kampuni ya Tecno.
eh.
Mwalimu, mimi nikushukuru bwana, kwa maana nacheka lakini hujui kwamba inakula mpaka kwetu. Subiri, subiri uone.
Haya,
Subiri uone. Wewe cheka tu.
haya bwana.